Ya ulinzi wao, ulinzi wa maisha yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana kama nilivyokuambia kwamba matukio mengi yatatokea, watu watakufa sana, lakini ili wawe salama ni wale tu watakaoitii sauti ya Mungu wakaja kwenye nyumba ya Mungu wakahesabiwa katika mabaki ya wale watu waliookoka ndani ya nyumba ya Mungu, kwa sababu tu ya usalama wao, ya usalama wao. Nasisitiza hivyo, kwa maana kila mtu ambaye ataisikia sauti ya Mungu na kutii atayaokoa maisha yake, na kila mtu ambaye hataisikia sauti ya Mungu na kutii atayahatarisha maisha yake, na akifa damu yake itakuwa juu yake, kwa sababu atakuwa ametahadharishwa vya kutosha. Ndio maana ni vizuri sana kuzifahamu nyakati na jinsi ambavyo Mungu anaongea. Tulianza kusema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alikwenda pale msalabani akafa, alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tuko wote pamoja? Lakini Roho Mtakatifu hakutumwa kwa ulimwengu mzima. Roho Mtakatifu alitumwa tu kwa wale walioamini. Basi ndio maana kama mtu ameingia ndani ya agano hili hana Roho Mtakatifu, haongozwi na Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba hata kama yule mtu atakiri ameokoka, atakiri Yesu ni Bwana, atakiri neema ya Mungu, hataweza kuvuka kwenda upande wa pili wa wokovu, kwa sababu kila ambacho Bwana alizungumza na mimi ni kwamba tumekaribia sana kuingia kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo lazima mambo yote hapa yatendeke kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye uzima wa milele. Sasa hapa kwenye kuingia kwenye uzima wa milele, mtu ataingizwa na Roho Mtakatifu kwenye uzima wa milele. Sababu gani? Yesu alikwisha maliza kazi yake pale msalabani, na sasa anayekuja ni mwingine kuisimamia kazi iliyoanzishwa pale msalabani na Yesu mwenyewe. Kwa sasa huyu anakuja kuwaingiza watu kwenye urithi waliomwamini tu, ashughuliki na ulimwengu. Ndio maana kwa ulimwengu wamepewa nafasi moja tu ya kutubu na kuja katika nyumba ya Mungu, wahesabiwe kuwa wana katika nyumba ya Mungu. Lakini sisi tulioko ndani ya nyumba ya Mungu, haleluya, nitawaambia sisi tulioko ndani ya nyumba ya Mungu, neno moja ambalo ndilo lilikuwa linatakiwa sisi ni kufundishwa jinsi ya kukaa kwenye nyumba ya Mungu, kufundishwa jinsi ya kukaa kwenye nyumba ya Mungu. Sasa watu wakikaa na watu wakijua, mtakwenda kujua wazi ile nguvu ya mauti na nguvu ya uzima, kwa sababu haitakuwa siri tena. Kuna watu sasa wanaolindwa na nguvu za Mungu ambao hawaelewi sana kwamba wanalindwaje. Sasa kwa kuwa Roho Mtakatifu anakwenda kuchanganua, kufanya mchanganuo kwamba wale walio wa kweli watakatifu wasimame upande wao na wale wengine wasimame upande wao. Hapo ndipo mtaona sasa nguvu ya mauti, kwamba watakuwa wanaanguka kushoto, wanaanguka kulia, alafu katikati wewe unalindwa, hatua zako zinalindwa. Haleluya! Litatimia lile neno lililoko kwenye Zaburi 91 ya kwamba aketie mahali pasiri Walio katika uvuli wa Mungu watakuwa ni watakatifu, ambao hao mambo yao yatakuwa siri sana na watu hawatajua. Watawaona kwa nje, lakini hawatajua kwa ndani. Na hao watakuwa wanatembea na ulinzi wa Mungu moja kwa moja na majeshi ya malaika, ambao hao hawataangamizwa kirahisi. Si kama tunaelewana?
Amen.
Lakini ole sasa utakwenda kwa wale ambao wako kule hawana ule ulinzi wa Mungu. Hao wataanguka kama majani. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Kwa kabla hatujafikia wakati huu, Mungu anafanya mchanganuo sasa hivi kumweka kila mtu kwenye nafasi anayostahili kuwekwa. Sasa kuna baadhi ya siri ambazo Mungu akinipa nitasema, akiniruhusu nitasema. Mchanganuo huu utafanyika sasa, na mpaka sasa hivi ninavyoongea unafanyika kwa haraka, kwa sababu siku ni chache, si nyingi. Na huu mchanganuo ni kumweka kila mtu kwenye nafasi yake. Na wakati huu tulionao, Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mimi hapa naongea unabii mtupu. Yaani ukiona tunasoma maandiko ni kukuthibitishia tu vitu fulani. Lakini jua kabisa kwamba ninaongea unabii mtupu wa mambo ya mwisho ya jinsi atakavyokuwa, kulitahadharisha kanisa ili kwamba ujue namna utakavyokaa. Kama utakuwa umechezea neema ya Mungu sasa hivi, ujiandae kwenda kwenye kipindi kigumu zaidi, kwa sababu utalipa. Utalipa. Kama umebembelezwa sana kuokoka, haitakuwa hivyo. Kwa sababu kwanza ukurasa ule unakwenda kufungwa. Tunakwenda kwenye ukurasa mwingine. Na haleluya.
Amen.
Kile ambacho najua kuna vitu vingine ambavyo niombee sana, amen.
Amen.
Ninahisi Roho Mtakatifu hataki nivifunue sana. Kuna wakati kuna vitu ambavyo nitavisema, lakini kuna vitu ambavyo nitavisema mbele ya safari.
Amen.
Wakati huu jinsi itakavyoenda kuwa ni kwamba ile neema ambayo watu wamechezea ndio hiyo ambayo anasema sasa ile neema itakwenda kufungwa, kwa sababu ile neema ni kipindi tu cha Yesu, ilitolewa kwa masharti ya kwamba kwa kila mtu ambaye atamwamini kwa kipindi hiki aingie, aje sasa aungane na Roho Mtakatifu. Ndio maana yake Yesu alisema mtu akisema chochote kibaya kunihusu mimi anaweza kusamehewa, lakini akisema vibaya au akamkufuru au kumkataa Roho Mtakatifu, ule hana nafasi tena. Kwa hiyo nafasi hii itakuwa ni nafasi ya mwisho ambayo sasa hii nafasi inasimamiwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Na hii nafasi mtu atakayeokoka tu ni yule mwenye uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Nasisitiza hilo swala sana. Atakayeokoka ni yule, kama umeingia kwenye wokovu na huna uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu, jipange vizuri. Jipange vizuri. Mtu atakaye survive utakuwa ni mtu tu ambaye ana uwezo wa kuisikia. Ndio lile neno ambalo Yesu alilizungumza katika Mathayo sura ya 4. Mtu hataishi kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu watakuwa dhahiri na sauti ya Mungu itakuwa dhahiri. Ni kama hivi Kuna kitu fulani kimepotea, kuna kitu fulani kimetokea. Hicho hayo yatakuwa dhahiri sana kwa sababu ya ulinzi, kumfanya mtu aliyoko huku ndani anayesikia sauti ya Mungu asipatwe na madhara ambayo dunia inaenda kuyapata,
Mm.
asipatwe na mapigo ambayo dunia inaenda kupiga. Sasa ile neno neema ambalo kila mmoja analitamka sasa, neema bwana, neema. Wengine wanafanya vitu vyao wanaita neema tu, neema tu, neema tu, neema tu, neema tu, litafungwa kwenye midomo yao, na hakuna tangazo lolote litakalopita kwamba neema imefungwa, neema imefungwa. Watakatifu watakuwa wanasema, kwa maana ikishafungwa utaona watu wanaimba kwa midomo neema, lakini haitawasaidia, maanake hawatabadilika.
Mm. Mm.
Na zaidi ya yote wataelekea kwenye ubaya zaidi,
Mm.
kwa kuwa neema ya Mungu iliachiliwa kwa kipimo cha kuwafundisha watakatifu. Ile neema Mungu iliachiliwa ili watu wa Mungu wajifunze, watu wa Mungu wafundishwe, watu wa Mungu wabadilike. Kwa hiyo katika uvuli wa neema sisi sote tulipewa nafasi ya kubadilika, nafasi ya kwenda kwenye matengenezo, nafasi ya kutembea kwa namna anavyotaka. Sasa ile nafasi inapoenda kufungwa, itabaki tu neno la Mungu, wale wenye kuisikia sauti ya Mungu na kutembea nayo. Haleluya!
Amen.
Ndio maana sasa Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo yote yatapita, litabaki neno lililouanzisha ulimwengu.
Mm.
Tunasoma vizuri kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, sema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa wakati huu Mungu anapoenda kusema na watu wake, anasema kwa njia gani? Anasema kwa njia ya Roho Mtakatifu kupitia watumishi wake aliowaweka. Kwa maana ndani ya kanisa lazima awepo mchungaji, si ndio? Na anasema hivi kwenye Zaburi ya 23 kuanzia mstari wa kwanza, sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia jambo la ajabu. Si kila mtu anayesema Bwana ndiye mchungaji wangu kwamba kweli Bwana ni mchungaji wake.
Mm.
Kaniambia kuna watu wanaojichunga wenyewe na kuna watu ninaowachunga mimi. Sijui kama uko kundi gani la kujichunga kama mnyama pori au kuchunga. Wasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya. Neno lile haliishii katika ukiri tu, neno lile linaishia katika maisha, ni mchakato. Ndio maana unaweza ukasema Bwana ndiye mchungaji wangu, lakini usiyaone yale matokeo unayoyatamka pale kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukakuta unapungukiwa mpaka unadaiwa, unapungukiwa mpaka unatupwa jela, au unapungukiwa mpaka unapitiliza. Ukitamka Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, haina maana hiyo, ile ni andiko tu, lakini uhalisia kabisa ni kwamba Bwana akiwa mchungaji wako kweli, haleluya, maana yake wewe una uwezo wa kuisikia sauti yake.
Amen.
Yeye anakujua wewe kwa majina.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo mahali ambapo sasa unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unapokiri neno lile, Bwana asifiwe.
Amen.
Nizungumzie sasa nafasi ya mchungaji. Unapokiri neno lile kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, unachokimaanisha ni nini? Unachokimaanisha ni kwamba Mungu mbele yako amekupa mchungaji. Haleluya. Na huyo mchungaji unafaa uijue sauti yake, kwa sababu Roho Mtakatifu hatajidhihirisha kwa namna nyingine isipokuwa lazima amtumie huyo mchungaji.
Amen.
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 Kama wewe umewekwa katika niseme katika sauti ningesema kwa Kiingereza under my voice, kama uko ndani ya sauti, si ndio? Ningesema hivyo kwa Kiswahili, si ndio? Uko ndani ya sauti. Kama wewe umepewa, labda mimi nimepewa nikulinde wewe, maana yake wewe unakuwa umewekwa chini ya sauti yangu.
Amen.
Maana yake kwamba wewe utakuwa na uwezo wa kuisikia sauti yangu na yale ninayoyasema.
Amen. Mm.
Kama wewe ukiwa umewekwa chini ya sauti yangu ukaondoka katika sauti yangu, ambaye sauti yangu si ya kwangu, ni ya Roho Mtakatifu. Kwa maana haya ninayoyasema si ya kwangu mwenyewe, ni ya Roho Mtakatifu. Unakuwa umeshaondoka kwenye ulinzi wa Mungu. Kwa madhara yanaweza kukupata. Ndio maana niliwahi waambia kitu kimoja, nikawaambia usitegemee, usifikiri kwamba watu wanapokufa ukafikiri tu labda ni kitu kinatokea tokea tu, kitokee tokee. Mtu akiondoka kwenye ulinzi wa Mungu ni hatari. Sasa kifo kingine labda ni kile cha mtu kulala katika Kristo, ambako kile sasa na chenyewe kina utaratibu wake kabisa. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa anazungumzia, nilimsikiliza nani Yoweri Museveni wa Uganda, Rais Yoweri Museveni wa Uganda, na kwaga na vichekesho chekesho sana mzee. Akawa anasema Japani, alikuwa anatolea mfano wa Japani. Akasema watu wanaishi mpaka miaka 79, yaani huwezi kuona watu wanakufa kufa katika umri mdogo. Akasema Japani. Akasema huku kwetu watu wanakufa katika umri mdogo sana. Yaani mtu miaka 40 na 50 watu wanakufa kufa. Alafu akasema lakini cha ajabu wachungaji wetu wako busy kusema Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana. Akasema Bwana amempenda sana. Bwana amempenda sana, tulikuwa naye, Bwana amempenda sana. Sasa akawa anasema huyu Mungu ni Mungu wa namna gani ambaye yuko upweke sana kwamba anawapenda watu, anawachukua tu kuwapeleka huko kwake. Akasema wachungaji wetu wanashangaza sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Asema huyu Mungu yuko busy sana. Kwa hiyo na wachungaji wetu hawataki kuelewa hilo swala. Wako Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Wako busy, Bwana ametoa, Bwana ametoa. Hivyo akasema na huko ambako hawafi, mpaka wanakufa huko 79 wapi huko Bwana, kwa nini huko nako hatwai? Anyway, ilikuwa ni matafakari ya mtu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pointi yangu ni hii kwamba si kufa ule mdogo wala mkubwa, lakini pointi yangu ni kwamba kifo na uzima.
Mpaka litimie lile neno ambalo linasema, u wapi ewe kaburi? Sawa? Iko wapi nguvu ya mauti? Kwa maana nguvu ya mauti nayo imeshindwa. Kwa lazima tunapo mtaona mambo mengi sana kwenye hizi nyakati za mwisho. Kwa nguvu ya mauti itashikwa, nguvu ya mauti itakamatwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Nguvu ya mauti itakamatwa, itadhibitiwa kwa watakatifu. Kwa hiyo itakuwa wazi. Najua sasa hivi nyinyi nikisema nyinyi mnalindwa, si ndio? Baadhi ya wewe huelewi sana kama mnalindwaje, lakini utakuja kuelewa baadaye kwamba nguvu ya mauti itadhibitiwa kwenye uga wa watakatifu.
Amina.
Alafu sasa vita vitakuwa wazi. Vita vitakuwa wazi. Kwa maana ufalme kwa ufalme utapigana na kundi moja litashinda, sababu hilo litakuwa na nguvu na mamlaka juu ya mauti, na litakuwa lina uwezo kuielekeza mauti iende upande huu, iende upande huu, lakini hilo kundi litakuwa hapo katikati liko sawa, na watu watafunguliwa macho, watajua ya kwamba aha, kumbe lile kundi ndilo lina nguvu ya uzima.
Amen. Amen.
Na wale waliofunuliwa manake watautamani uzima. Amen. Amen. Lakini sasa kuna mambo yatakayotokea. Na jambo moja wapo litakalotokea ni kwamba katika nyakati hizi za mwisho Injili iliruhusiwa. Injili ya kwanza na kuna injili ya pili. Injili ya kwanza ilikuwa ni ya watu kuokoka na kujitenga. Amen. Ilikuwa ya watu kuokoka na kujitenga. Maana yake kwamba watu kutoka duniani kwenye dini mbalimbali wameokoka wakatengeneza kundi la watakatifu ambao wametoka kabila mbalimbali kama hapa tulivyo. Tumeokoka, sijui umetoka kwenye dini gani, sijui umetoka kwenye kabila gani, sijui umetoka kwenye familia gani, lakini sasa imeanzishwa familia ya watakatifu, familia ya watu wa Mungu. Sasa katika hii hatua nataka nizungumzie, ni muhimu sana. Hao waliojitenga ambaye ndio sisi tumekuja kwenye hii familia ya watakatifu. Sasa kuna tukio muhimu ambalo lazima litokee, itakuwa ni hukumu na kuteketezwa. Hukumu itakuja ndani, alafu kisha itakwenda kule nje. Hukumu hii imeshaanza. Hukumu ya wakati wa mwisho ambayo itafanyika kutoka sasa hapo tunakwenda kwenye injili ya pili, ambayo hiyo injili ya pili itakuwa ni injili ya kuwatoa wasio safi ndani ya kanisa. Shikeni sana neno hilo, kwa maana tulipookoka watu wamekuja sasa ndani ya wokovu, wengine na miungu. Sawa sawa. Wengine na miungu yao. Sasa unajua ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 32 utaona mtu anaitwa Raheli ambaye alitoka kule kwa baba yake akaingia huku kwenye agano la ndoa na mtu aliyebarikiwa, alikuwa bado ana miungu. Ile miungu ilimfuatilia. Alipojaribu kuficha, umeshanielewa? Hakufika mwisho wa Fanya
Mm.
kwa maana alifia katikati.
Mm.
Sasa niliwahi waambia siku moja, nakwambia nilikuwa naomba hapa, shetani tukawa tunapambana, amekuja kanisani anadai vitu vyake, shanielewa.
Mm.
Tukapambana sana kama Yakobo alivyoshindana na Labani. Nikamwambia shetani, chukua kilicho chako utoke ndani ya nyumba ya Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Lakini nikawatahadharisha sana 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 kwa maneno mengi kwamba kama kuna kitu cha shetani umekishikilia, kiachilie. Kama kuna kitu cha shetani umekishikilia, kwa sababu hapa kwenye hatua ya pili michanganyo haitakuwepo. Mchanganyo, kwa sababu watu wenye michanganyo wote watafungiwa kwenye hatua ya pili. Hii hatua itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu sasa kila mwenye kitu cha shetani mtashikana mashati na shetani live, mtapiga mieleka. Ukimshinda atakuacha, akikushinda unaondoka na wewe.
Mm.
Sasa hapa ni ile miungu uliotoka nayo kwenye dini, kwenye familia, kwenye ukoo, umekuja huku nayo. Si kama tunaelewana hapo?
Amen.
Hatua itakayoenda kufuatia sasa kwa ajili ya kulisafisha kanisa na kulitakasa kanisa ni kuwaondoa wasiofaa kanisani. Na hili naomba mnielewe vizuri. Haya ni maandalizi ya kanisa lingine kubwa ambalo Mungu analiandaa baada ya watu kuondolewa kanisani. Sasa hapa kutakuwa na mtihani. Haleluya. Kutakuwa na mtihani kidogo kwa wale watu ambao wamezoelea na kuona kwamba kanisani ni neema. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuoni watu wakifanya dhambi kubwa kubwa huku kanisani, kwenye makanisa ya watu waliookoka, lakini sasa hivi wanafanya
Mm.
kwa kisingizio cha kwamba ni neema sasa, ni neema sasa, ni neema sasa. Hata ukifanya unatubu bwana, ni neema sasa. Hiyo itakwenda kuwa haipo, kwa maana watu wote wachafu kanisani watatolewa ili litimie lile neno la unabii ambalo litabiri Isaya kwenye sura ya 4 kwa habari ya zile nyakati, kwamba ni mabaki yao tu watakaookolewa. Kwa ili hao walioko ndani wawe safi mpaka kazi ya kuwatoa wasio safi ifanyike. Alafu sasa ikishakamilika ile kazi, kinachoenda sasa kufanyika, ikishakamilika ile kazi ya kuwatoa hawa wachafu ndani, ni kazi ya kulitakasa kanisa. Kanisa litaitwa takatifu. Si tunaelewana? Kanisa litaitwa takatifu. Kwa maana hii, haya mambo yote mnayoyasikia yanafanyika huku nje ya kila aina, vitatabiliwa vyote, vitarudishwa duniani. Watabaki watu wachache, ambao hawa watu wachache wanaandaliwa kwa ajili ya uamsho wa mwisho ambao lazima utatokea. Sasa hawa watu wachache hawa wanaenda kuchujwa, watakaotupwa nje ndio kile ambacho Yesu alisema kwamba itakuwa kilio na kusaga meno. Si tunaelewana? Kwa maana ukitupwa nje ya kanisa utakwenda kule ukiwa na uchungu kama dubu aliyejeruhiwa. Utaitafuta nafasi ya pili kama Esau, hautaiona, kwa sababu Esau alilia sana, lakini asione njia ya toba.
Mm.
Kwa maana nawaonya mbele na nawaonya nikiwafundisha na kuwapa siri kwamba neema ikifungwa, mlango wa toba utafungwa.
Sio mlango kama sio toba itazuiliwa. Naomba mlielewe vizuri. So Mungu atasimama atasema sasa basi sipokei toba ya mtu. Isipokuwa hakutakuwapo na ujuzi katika toba, kwa sababu uelewe, katika toba kuna ujuzi, na ujuzi wa toba ni toba na matengenezo. Na hili ninalionya kanisa kwa sababu nimejaribu kulifundisha kanisa ili muelewe kuhusu matengenezo ni nini. Haleluya. Kuna ile toba ambayo watu wanatubu kila siku kwenye makanisa ya dini Jumapili, ambayo inaitwa maungamo, si ndio? Ambayo haina matengenezo, kwa maana ya kwamba wewe utajifanyia dhambi zako mwenyewe kule utakofanya, alafu ikifika Jumapili utakwenda kujitubisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mwenyezi Mungu, Baba unaniona, Baba mimi mtenda dhambi. Amen, amen, amen. Asante Baba umenisamehe. Asante Baba umenisamehe. Asante Baba umenisamehe. Hizo zitakuwa ni nyimbo tu ambazo hazitasikilizwa na mtu yoyote. Sisi kama tunaelewana hapa? Haleluya. Toba ilikuwa ni toba na matengenezo, ambayo sasa zile toba na matengenezo ni watu wachache waliofunuliwa kuzijua siri za toba na matengenezo, ambao hao waliotumainishwa toba bila matengenezo watafeli kwenda kwenye hatua ya pili ambayo itakuwa ni mchujo mkali. Watafeli kwenda kwenye hatua ya pili kwa sababu hawajui matengenezo ni nini. Watakuwa ni kizazi cha watu wanaojua kutubu lakini hawajui kutengeneza ni kitu gani. Bwana asifiwe. Sasa kile kinachoenda kutokea, huu mchujo wa kanisani kwa ajili ya wale wasio safi. Hapo nazungumzia wazinzi na watu mbalimbali wenye miungu yao ambayo wameing'ang'ania tu kwa namna fulani. Nilikwambia kwamba hukumu ya mwisho, naomba watu muelewe. Haleluya. Hawa wasio safi watatolewa ndani ya kanisa kwa sababu ya hukumu ya mwisho. Hii litaanza ndani ya kanisa. Kwa hiyo mpaka lifanyike, limesimamiwa sasa hivi na Roho Mtakatifu mpaka lifanyike likamilike, kwamba watu wasio safi watatolewa. Kwa hiyo kwa namna mshangao kabisa, watu wengi wanajua kanisa linahitaji watu waingie, lakini sasa Mungu atafanya zoezi la kuwapunguza watu ndani ya makanisa. Si kama tunaelewana hapa? Mmekuta labda mko 100, umeshaelewa, alafu mnajikuta mko labda watano tu, lakini pia ile mbegu yenyewe pia, si kama tunaelewana? Sasa ile mbegu yenyewe piwa inapochujwa, yaani ile cream lazima iondolewe, ile cream kwanza, ichujwe kwanza ile cream. Sasa ile cream inapochujwa, kuna hivi vitu ambavyo sasa vinakataliwa. Hivyo ni kitu vinakataliwa. Vinavyokataliwa, hawa wanaokataliwa watatupwa nje kwa ajili ya masahihisho. Kuna watakaoruhusiwa kurudi, lakini kwa gharama, ambao hawatathubutu tena kufanya mchezo wakiwa huku ndani, kwa maana nafasi hiyo watakuwa wamepewa ya mwisho kurudi huku ndani, lakini sio wale ambao wamefanya hivyo kwa makusudi. Sio kama tunaelewana hapo. Lengo ni kwamba kanisa litakuwa safi, lakini hapa ile hukumu ambayo Mungu anakwenda kulihukumu kanisa na hukumu ambayo Mungu anakwenda kuhukumu ulimwengu itakuwa ni tofauti. Sababu kwenye kanisa, haleluya, niliwahi kufundisha kwenye kanisa, yaani wewe ulioko huku kanisani, amen, ni kitu gani kinachokufanya wewe usiache dhambi? Kinachokufanya usiache dhambi sio kwa sababu wewe ni mtenda dhambi kupitiliza, ni kwa sababu hujawa na ushirika na Yesu. Sio kama tunaelewana? Ushirika na Yesu. Sababu yule aliyeko kwenye ushirika na Yesu Ndio maana Yesu alitolea mfano wa shina na matawi kwamba mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, na yoyote aliyo katika mzabibu huzaa matunda mengi. Kwa hapa anazungumzia ushirika kwa wale ambao wanatenda dhambi ndani ya makanisa, ni kwa sababu ya kutokuwa na ushirika na Yesu. Kwa hiyo watatolewa kwa sababu ya kutokuwa na ushirika na Yesu. Sasa nisikilize, Mungu anapoenda kuhukumu dunia, hata hukumu kwa sababu ya dhambi. Amen. Narudia tena, Mungu anapoenda kuhukumu ulimwengu hata hukumu kwa sababu ya dhambi. Mimi ameshaniambia, ndio maana nawaambia, Mungu atakwenda kuhukumu ulimwengu kwa jambo moja tu, kwamba watu wamekataa kumwamini Yesu aliyechukua dhambi. Ina maana tunapozungumza hivi sasa hivi, haleluya, dhambi hakuna, zilishachukuliwa. Lakini unataniuliza kwa nini dhambi unasema hakuna na zinatendwa? Wanaotenda dhambi ni wale ambao walikataa dhambi zao zichukuliwe na Yesu. Sika tunaelewana pale? Kuna wimbo fulani vijana walikuwa naimba hivi, tunaishi maisha haya. Mungu akija kulihukumu kanisa au akahukumu ulimwengu kwa sababu ya dhambi, atakuwa muongo kwamba Yesu alichukua dhambi. Si kama na mtu ananielewa hapa mimi.
Amen.
Ndio maana hakuna mtu yoyote wa dini yoyote. Kwa bahati nzuri nilipokuwa naona haya maono nimewasimulia hapa, niliona watu wa dini zote, wengine walikuwa na makanzu walikuwa kila mtu anauliza. Haleluya, Bwana asifiwe. Kila mtu alikuwa anatafuta jibu. Nimeona watu wakiwa wakubwa kwa wadogo, wengine wamevaa makanzu, wanauliza kutafuta majibu. Bwana asifiwe. Lakini njia ya watakatifu ilikuwa inaangaziwa na nuru. Sikiliza. Ngoja mengine niyaache, nitakwambia kwa sababu kuna vitu ambavyo nimezungumziwa, ila sitaongea kwa sasa hivi. Njia ya watakatifu ilikuwa ina nuru. Wao watakatifu ndio ambao walikuwa wanaiona ile njia na ndio walikuwa wanakimbia. Linatimia lile neno ambalo alisema, mimi ndimi njia na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Sasa Mungu hata hukumu ulimwengu kwa sababu yoyote ile inayoitwa ya dhambi. Ndio maana watu wako busy kuacha dhambi. Kuacha dhambi, hakuna mtu mmoja hata mmoja atakayeshinda kuacha dhambi, isipokuwa ni kuamini tu kwamba Yesu amemchukulia dhambi. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 3, ukiangalia hapo kwenye mstari wa ngapi? Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 16, anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye ili kila mwamini apate kufanya nini? Kuokolewa, si ndio? Ukienda mstari wa 18 anasema na asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Sisi tunaelewana? Yaani sasa msifikiri, manake kuna dini ambazo zinafundishana kuacha dhambi. Dini zinafundishana kuacha dhambi kwamba acha bana dhambi, acha bana dhambi, acha bana dhambi, acha bana, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Hakuna hicho kitu. Watajitahidi, lakini nakwambia hivi, watakuwa ni kwa hasara yao wenyewe tu, kwa maana hawataangaliwa wala hamna mtu atakayekuwa na muda wa kupekua vitabu kuangalia dhambi ya mtu. Si kama tunaelewana? Haleluya. Kitabu kitafunguliwa ni kimoja tu ambacho kile kitathibitisha wale ambao majina yao yameandikwa ndani ni wale ambao wamemwamini Yesu ambaye amechukua dhambi msalabani. Kwa hiyo Mungu hana tena hoja ya kurudi katika ulimwengu kuja kuhukumu ulimwengu kwa ajili ya dhambi. Ngoja niwaambie, Bwana asifiwe.